Karibu tena kwenye SemaNaCitizen. Tunaendelea na mada yetu ya leo. Hapa studioni niko naye Rebecca na vile vile Ruth kutoka chuo cha kiufundi cha Deakin chenye makao yake katika mji ama kaunti ya Kiambu. Umetueleza kuhusiana na matayarisho katika maandalizi ya keki na kadhalika, lakini bila shaka Rebecca, unafahamu kuna ushindani mkubwa katika soko hili. Kwanza ukitoka shule na si mbali, umesema unamaliza Agosti, umejiandaa vipi katika kuingia katika soko hili la kutafuta ajira? Mwanzo ungependa kuajiriwa ama ungependa kujiajiri mwenyewe?
Okay. Kwanza ni kushukuru walimu wangu, ninawashukuru sana. Wamenipea skills zenye nafaa kuwa nazo kwa hii industry. One, umeuliza changamoto kubwa ni competition. Competition in that kila tuko na watu wengi sana ambao wanafanya hii kosi, hata wanafunzi.
Hata wanafunzi wenzako na pengine wengine na hata wafanyi biashara wengine wako nje, pengine pale pale nje ya shule. Mnafikiri kuna wengine wanatengeza keki, biskuti, maandazi na kadhalika. Naam.
So kwanza singetaka kuajiriwa kwanza, kwa sababu nimekuwa nikienda outside catering all through, kila weekendi sikuangi kwa nyumba na kuanga naenda outside catering na
Unapelekwa na shule ama unajipeleka mwenyewe?
napelekwa, maybe mwalimu ako na connection ananiambia maybe this weekend we have this, come prepare, tunaenda. So imekuwa hivyo, na mimi juu ni mtu wa watu sana, I talk so much.
Wewe ni mtu wa watu.
Mimi ni mtu wa watu. So the moment tunaenda function, tukienda function, so I have to najaribu kutafuta
Unajaribu kutafuta nani atakusaidia baadaye unapotoka kazini.
nani atanisaidia.
Kwa hivyo, je, ushapata wale watu watakusaidia ama umeona hakuna wa kukusaidia ila kuanza mwenyewe biashara yako mwenyewe?
Wako wa kunisaidia, lakini si kunisaidia direct. Sasa kama hao wananiita kazi weekend hivyo, kama ako na function fulani ananiita, through that nimeweza kuweka pesa fulani zenye niko nazo saa hizi hata.
Bila shaka kutakuwa na maandalizi ambayo utahitajika kufanya ikiwa utajiajiri mwenyewe. Kuna mashini za kununua, kuna oven, kuna vifaa na kadhalika, ili kuweza kufanya biashara yako kunawiri. Je, umejiandaa kwa hilo? Na unaona ipi rahisi, wewe mwenyewe kufanya kazi yako ama kuajiriwa?
Haya, kwanza nimesema kuajiriwa, lakini bado naweza ajiriwa, but since nimefunzwa kuwa an entrepreneur, nimefunzwa kujitegemea mimi mwenyewe.
Kwa kujitegemea mwenyewe.
Saa hizi sitaki kutegemea mtu sana, kwa sababu tuko wengi kwa hii field na kupata kazi itakuwa vingumu sana.
Vigumu. Naam.
So whatever nimefanya, niko na amount fulani yenye nimejiekea, yenye nimejua hii oven ni kama 30,000 nitaweza kununua oven. Then after that my parents are able, they are willing to kuniassist hapo pengine, kunisaidia hapo pengine.
Kukusaidia.
So nikiwa hata Mungu anasemanga ni nini uko nacho nikubarikie. Mimi I have like 30,000.
Kwa hivyo unapiga hatua fulani kwanza. Je, umeamua sehemu gani utakuwa unafanyia biashara yako?
Sehemu yenye nimeona ni mzuri sana ni Juja. Ya karibu na J.
Wateja wa keki na maandazi wako wengi, eh? Walaji ni wengi.
Yeah, karibu wanafunzi.
Nitarudi kwako hivi punde. Ruth, nieleze kuhusiana na mavazi yako. Kwanza, mnapofundishwa shuleni kushona, je, material mnazonunua ni zenu ama huwa ni za shule mnapewa? Na pia tueleze kuhusu vitu ambavyo umeshona mpaka hivi sasa, hasa ukianza na vazi ambalo umevalia.
Okay. Kuongea kuhusu the material kuna zenye they are provided by the school, but if you provided by the school, you leave them for the modeling.
Unaziacha huko.
Utawacha for the modeling for the school, but if you have a client, una purchase fabric inakuwa yako so that you live along.
Na mara nyingi inakuwa hivyo ukianza kushona. Nguo kama hii unatumia muda gani kushona? Umejifundisha kushona kwa wepesi kwa muda gani?
Nguo yenye just a basic one, 2 hours na sifanyi kazi nyingine, 2 hours and maybe I'm not.
Na hiyo ni rinda ama ni shati na suruali peke yake?
Sasa shati na suruali itachukua like 4 hours.
Tueleze kuhusu kama hizi ulioshona, zimekuchukua muda gani, zinaitwa vipi, na ni uweledi wako mwenyewe, ubunifu wako mwenyewe, ama ni vitu tu umeshona kwa kuwa umetazama mahali bila kusimama hapo hapo ulipokaa tu?
Okay. Kama hili, these are bomber jacket. I once saw it, but imetengenezwa na the leather and so on. Then I improvised mimi mwenyewe nitumie now the kitenge or the kanga.
Na ni wengi wanatumia vitenge, lakini sasa ushindani utatoka wapi ikiwa utakuta kwamba kuna mafundi wengi wanatengeza bomba jacket? Sasa wewe yako utafanya vipi iwe bora zaidi kushinda mwingine?
Aya, one thing to note kwa industry yetu ya kushona, people have Wako na ile mentality ya ukipea fundi nguo it takes a longer time. Myself, I try limiting the time. Ukiniambia nishone nguo by this date, instead hiyo date ifike, nitakupea before that date comes along.
Hiyo ni sawa, rahisi kusema sasa, lakini siku ile wateja watakuwa wengi. Kumbuka sote tunataka nguo Jumamosi, manake tunakwenda harusini. Kuna mmoja ataka fulana, mwingine ataka bota, mwingine ataka shati, na sote umetuahidi kwamba siku moja Jumamosi tuchukue nguo zetu. Tuko wateja zaidi ya 10. Unafikiri kwamba utaweza?
Nami sitakuwa nafanya peke yangu.
Naam.
Nikiwa peke yangu nitaji overload.
Naam, uko shuleni sasa hivi, kitu gani kimekupa mtazamo kwamba utakuwa na uwezo wa kuajiri mafundi? Sasa hivi tueleze mipango yako. Kwa mfano, je, umeweka akiba ya fedha ambapo utakuwa unaajiri wenzako ama mtaanza kazi hii pamoja na wanafunzi wenzako mkianza kujijenga polepole?
Okay. Kwangu I do my own savings because the school have provided a free time yenye you're free to have your own client, make your own garments. Zenye tunatengeneza, the money I get, it's what I save up. Then at the end of it, I know I'll purchase a machine and I'll be able to push on with my industry.
Kwa hivyo vile vile kama Rebecca umejiandaa, tueleze wewe ungependa kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe?
Since the school provides an internship ama attachment, I'll go that time so that I can have a little bit experience juu imeprovidiwa kwa shule. Then I'm sure within the 3 months or 4 months I'll have gained an experience na nimedeal na client, nimejua how I can deal with stubborn client and so on and so forth.
Wako wanasumbua, eh?
Hey, sana.
Wanasumbua kwa nini? Tueleze tu, tupe mfano.
Wewe. Like
Usiwataje majina maana ni wateja wako, tupe mfano tu, wanasumbua kwa nini?
okay, for example, mtu ameona something kwa internet, anakuja anakuambia, "Ruth, nataka unishonee hii." Sawa? Na maybe her body figure haiendani, you try explaining, anakataa, anasema, "I want this and I want this."
Haiendani na ule mshono
Ukimshonea isipokuja kama venye alikuwa ameona kwa internet, wa you find it tough.
alikuwa ameiona, unakosana naye. Je, inakubidi umrudishie pesa zake ama inakuwa namna gani? Ama huyo ni mteja ushapoteza tayari?
Sasa utajaribu tu kuongea na yeye, umwambie will do this and this way. There are those who understand, but akikuwa stubborn too much, you try like convincing.
Naam. Bila shaka Ruth na Rebecca, nitarudi kwenu tu kwa kifupi kumalizia tu, mtueleze kitu gani mngependa serikali iweze kufanya kuwasaidia vijana kama nyinyi, ikikumbukwa kwamba bidhaa ama vifaa mtakavyokuwa mnatumia saa nyingine vinatozwa ushuru wa hali ya juu, na pia katika kufungua biashara, wakati mtu amekwama kufungua biashara yake, kuanza kuchukua mikopo kutoka serikali na vile vile kuzungumzia nafasi ya kufungua biashara katika serikali zetu za kaunti ikiwa mnapata usaidizi wote. Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi kama sikukosea. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai yuko kule, anajumuika pamoja na baadhi ya wanafunzi kutueleza wamejiandaa vipi kuingia sokoni, aidha kutafuta ajira ama kuanzisha biashara zao wenyewe kibinafsi.
Asante Nimrod Taabu pale studioni. Kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wamejiingiza katika kazi hizi za vyuo anuai ili kuweza kujipatia nafasi za kazi. Itakumbuka kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa hapa, labda ama nikueleze ni asilimia 65 ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawajui kusoma na kuandika. Hivyo basi wengi wao ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, hawakupata nafasi ya kujiunga na zile polytechnic, wameweza kupata nafasi ya kujiunga na vyuo anuai. Wengi wao naona hapa nyuma yangu wanajifunza ama ni mafundi wa mabomba. Sijui ni kwa sababu kaunti ya Pokot Magharibi pia kuna uhaba wa maji na serikali ya kaunti imeweza kusambaza maji katika maeneo hayo, na mahitaji ya mafundi wa mabomba inaonekana yako juu sana, ndiposa wengi wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza. Nazungumza na baadhi ya wanafunzi hapa. Je, wewe ni kitu gani iliweza kuchochea uweze kusomea ufundi wa mabomba ama mifereji?
Okay, kitu ya kwanza yenye nilifanya niweze kuja kusomea ufundi wa ufereji ni kwamba kazi hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, yani my vision. Ilikuwa vision yangu kuanzia mdogo. Ndio.
Na utakapokamilisha masomo yako, je, unataka kujiajiri ama unataka kuajiriwa kwa kampuni fulani?
Kitu ya kwanza ndaanza kujiajiri wakati nitakuwa naanza, wakati nakuwa kwa hiyo harakati ya kutafuta kazi, nitakuwa najiajiri kwanza.
Pia Nimrod, katika jamii ya wafugaji ni vigumu sana kupata mwanadada.
Ambaye anafanya kazi hii ambayo sisi tunasema tunaona ni kama ni kazi ya sulubu. Viola, ni kitu gani ilikuchochea kusomea kazi ya fundi wa mabomba ama fundi wa mifereji?
Mimi nataka ili niweze kusaidia watu kupata maji.
Okay. Ni kitu gani ilikuchochea sana?
Kufanya nataka ili nisaidie watu.
Ukikamilisha masomo yako, je, unapania kuajiriwa ama utajiajiri?
Nataka nijiajiri.
Ungependa kutoa wito gani kwa wasichana wengine ambao wako nyumbani wanasema sijasoma, sijapata alama ya kujiunga na vyuo vikuu?
Mimi ningependa tu niwa encourage waweze kujoin hapa ili wapate kupata maisha mazuri.
Okay. Sawa sawa. Hebu tuambie unasomea taaluma gani katika chuo anuai cha Kapenguria?
Mimi ninasomea Electric and Electronics Engineering, na hapa nimepata mafunzo makubwa sana. Nimeweza kujifunza kufanya wiring installation, na hapa nimejifunza kujitegemea, na pia hapa nimenufaika sana kwa maana hapa tumepata pesa kutoka kwa capitation ambayo imetusaidia kuwa na vifaa ambayo inahitajika. Kwa hivyo napenda kushukuru capitation, imetusaidia na tumejifunza mengi. Kama vile wenzangu tumejifunza mengi sana na tunatarajia kujiunga na entire community tuwasaidie, na hakika itakuwa kitu mzuri sana.
Je, ni kiwango chako cha elimu kilikuleta hapa ama ni ulitaka tu kusomea taaluma ya ufundi?
Mimi ninapenda taaluma ya ufundi, napenda kujiajiri. That's why nimeamua kujiunga hapa ili niweze kujiajiri na niweze kuwasaidia wenzangu, na pia kupitia mimi wengi wajiunge na hii shule, wengi wapate kuona faida. Hapo awali wengine wako nasema watu kama Wapokot waweze kusomea hii ufundi. Pia nataka niwakilisha kwamba kama vile nimesomea wengine na wakaribisha hapa. Hapa ni pazuri sana and sisi ni ujitegemeo kwa hii taifa.
Madam, kwa dakika moja tu, hatuna muda. Je, wanafunzi ambao wamesomea hapa, je, wamepata kazi mahali ama chuo kama anuai hiki kimesaidiaje wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi?
Asante sana. Tuko hapa Kapenguria Polytechnic, Kapenguria Vocational Training Center. Nataka kusema kwamba wenye wamegraduate wameweza kutufanyia kazi kule nje. Last year tuliweza kuwa na combined graduation ya all the VTCs, na tukiongea hivi hao ndio wako huko mashinani wakitujengea vyumba kama ECD classrooms. Tulijenga 258 last year na most of them wenye walifanya ni wale graduates wenye wametoka kwa vocational training centers.
Sasa unahakikishia wakiendelea na masomo yao kuna nafasi za kazi?
Nafasi iko mingi sana, wenyewe wanaweza kujiandikisha. Hata tunajaribu ku encourage hao wakimaliza wa form groups so that these groups wajiregister kama companies wenye wanaweza pata tenders ya kufanya kazi na county government na watu wengine.
Kama ulivyosikia Nimrod wanasema kwamba iwapo mwanafunzi ama wale ambao wanakuja kusomea taaluma mbalimbali katika eneo hili hawatategemea tu kuajiriwa peke yake, pia wanaweza kujiajiri ama pia wanaweza kutafuta zile kandarasi katika serikali za kaunti na serikali za kitaifa ili waweze kufanya kazi na waweze kujipatia kipato na kukabiliana na tatizo la uhaba wa kazi ambayo inakabili taifa hili. Kutoka kwangu hapa katika chuo anuai cha Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Colin Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod pale studioni.